Amjambo, kwa majina naitwa Habati Bing ama naitwa Bahati Fidel. Niko ndani ya mjengo wa Maison Cosmetique, uzuri wako ndiyo heshima kwako. Hapa naliomba nifanye video kwa sababu watu wengi wanakuwa wananiambia, kaka Habati, mnafanya video ndio, mnafanya mu Maison Cosmetique, mnaifanya fasi mbalimbali, lakini nakuwa vigumu sana kuona video yenye inatengenezwa ndani ya mjengo wetu ama ndani ya mafuta mbalimbali. Kwa siku ya leo ninatafuta kugusia kuhusu kwanza shwa ya mafuta ama kuhusu maliboli ama kuhusu vitu ambavyo vinakuwa vinaletwa na tatizo ya maliboli. Lakini katika hivi vitu kunakuwa vitu mbalimbali ambavyo tunaweza ongelea, vinaweza kukusaidia kabisa kutosha maliboli. Kama uko mbali unatafuta kufanya kitu cha kutosha maliboli, acha nikwambie vitu viwili. Kuna kitu cha kwanza, kuna Colgate. Kitu cha pili kuna kuwa citron. Baadaye uendelee tu unafuata hii video mwanzo mpaka mwisho, utajua ni kitu gani ambacho kinatosha kwanza matashi, ama ni kitu gani kenye kinatosha, kinafanya soin de visage, kinatakatisha mwili, kinasaidia kwanza kuhusu ngozi yetu. Kitu cha kwanza ambacho tunasema kinasaidia ngozi, ama kitu cha kwanza tunasema kinaweza tosha maliboli, acha kwanza tukwambie kabila ya maliboli. Maliboli ina aina ngapi? Maliboli tu kwanza ina aina ngapi ya maliboli? Maliboli yenyewe tunaongelea maliboli nini? Ina aina ngapi? Kitu cha kwanza tuelewe, maliboli ina aina tatu ya maliboli. Kuna kwa maliboli inaletwa juu ya kunenepa, maliboli inaletwa na uzazi, maliboli inaletwa na mafuta. Kiukweli mafuta ya hydroquinone inaharibisha sana ngozi za watu. Hii mafuta ya hydro inaharibisha kabisa. Tukisema kama mafuta ya hydro inaharibisha, yani hatudanganyi. Mafuta ya hydro 10% inaharibisha te ya watu. Kitu cha kwanza, mafuta ya hydroquinone inaharibisha kwanza, inatuma mtu mishipa ya mwili. Unakutana mtu yuko na mishipa ya mwili inakuwa sa vile ya vert. Baadaye unakutana inapasua ile maliboli. Na kunakuwa wakati nyingine mtu ananenepa tu, kwa mwembamba unanenepa, unakutana hizi sehemu za maserpa gentil zinapasuka, yani zinatipuka. Inaonekana kabisa pale ulitipukiwa. Na kunakuwa wakati nyingine sio hata kusema kutipuka, inakuwa wakati nyingine tu ngozi ina, yani tunasema ngozi na bana, yani ngozi unakutana kabisa ngozi na kamata, unasema huu mtu kabisa yeye na ngozi, ngozi na yeye. Lakini mimi natafuta kugusia leo maliboli yenye inatoka. Acha tugusie kwanza maliboli ya hydro. Maliboli ya hydro inatoka na kitu gani? Kuna kwa wakati unapakalaka hydro, so unamaliza kupakala hydro unaletwa maliboli, ukiacha ile mafuta unakutana sasa vile maliboli inaisha. Ile ni sehemu moja yenye maliboli kwanza inaweza jileta, baadaye ukimaliza jileta unakutana tena ile ile maliboli wakati unamaliza unakutana tena ile maliboli inafanya nini? Inajitosha. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza wakati maliboli inakuja. Watu wengi wanakuwa na ile question. Wakati maliboli inakuja, mara nyingi ukiacha ile mafuta ya hydro inaisha. Na kuna kwa wakati unaacha ile mafuta ya hydro, maliboli inaendelea tu. Yaani ulishaiacha tayari, lakini maliboli inafanya nini? Inaendelea, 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 inaendelea. Kitu gani natafuta kukuambia we mwenyewe kunifuata, kama ni ile maliboli ya hydro, ulishaacha hydro, unaweza fanya hiki kitu ili ile maliboli itoshe. Kitu cha kwanza, unaweza kamata mafuta ya sans hydro ya batoto tu. Mafuta ya batoto. Unakamata mafuta ya batoto, hii mnaitaka kikotora, ama hii mafuta ya mugando, unakamata tu ya babebe. Unakuwa unakamata ile mafuta unapakala kule kwenye kuko hydro. Pale kwenye kuko maliboli.
Kama ni maliboli ya hydro, unakuwa unapakala pale kwenye maliboli. Wakati nyingine unakamata na tumaji twa citron unapakala, kisha unapakala ile mafuta. Inakuwaka na ulishaacha hydro ile kabisa, inatoshaka hydroquinone. Inatosha kabisa. Na kuna kuwa kitu kingine unakuwa nakamata Colgate. Colgate tu unakuwa na jibrush nayo, na yo unakuwa nakamata tumaji twa citron unapakala, kisha unatisha katika Colgate binatoka. Kama ulishaacha kupakala mafuta ya hydro. Lakini kama huyaacha kupakala mafuta ya hydro, ungali napakala mafuta ya hydro na unapenda maliboli itoke, mara nyingi kuna kwa kama mafuta ya mamelange mbalimbali. Unakutana ni mafuta yenye watu weshajichangia, ama unakutana ni mafuta yenye inakuwa tayari ishakamata mtu na inamfanya mtu kukua na tea mzuri. Sasa kama tayari hauyatosha hydro, yani inakuwa sasa vile ni mafuta ambayo uko unapiganisha ama ni mafuta yenye uko unapambanisha kufuatana na hali yako ama na ngozi yako, unaweza kuwa natumikisha savon. Kuna kwa masavon mingi kabisa inakuwa inasaidia hydro. Acha nikwambie. Nikisema nikuoneshe savon unaweza sema natafuta hii. Lakini kuna kama savon ya mingi yenye inatoshaka maliboli, lakini zile savon mara mingi zenye ziko mo vitamine haha. Kwa mfano tuko na savon hapa. Tunaona hii savon. Tunafanya hivi, nafikiri mtaisoma mzuri, ama tunafanya hivi, tunafanya hivi naisoma mzuri. Hii savon ukikuwa nakamata kapofu unapakala pale, inatoshaka. Inatosha kabisa. Kuna kuwa na mamafuta nyingine zenye zinatoshaka kabisa, lakini tuseme mamafuta yenyewe kwa mavitamini ziko mbali, lakini kuna kwa mafuta yenyewe inakuwa kama na vitamini wanasema serum, nazo za haha nazo zinatosha. Acha nikuoneshe mfano. Acha nikuoneshe kwanza mfano. Hii ni mfano ambayo ninakuonesha. Unaona kama hii mafuta. Mafuta yenyewe unaweza kutana iko na E. Tunaelewana E. Yaani iko na ifrako. Unakutanaka hii mafuta kiukweli inafanya nini, inasaidia. Unaona watu waone hapa. Mafuta yenyewe unaweza kutana hivi ama mafuta yenyewe unaweza kutana hivi. Hizi ni mafuta ambayo zinasaidia kabisa ngozi. Hizi ni mafuta ambayo kabisa mtu anaweza tumikisha na unasema anafanyikiwa. Sasa unaona ukikamata hii mafuta kwa kupakala tu kumwili na tayari ulishaacha hydro. Hii mafuta inaandikwa 3 days, siku tatu, inatakatisha kwa siku tatu. Hii mafuta inaweza kukusaidia kumaliza ile tunaita maliboli. Inasaidia kabisa kumaliza maliboli. Kisha kitu kingine unakuja kukutana ukitumikisha hii mafuta inaitwa haha, ukikamata na hii sabuni nayo inaitwa white haha. Unaona kama ni vitu viwili vya kufanana. Hizi mafuta ukizitumikisha kiukweli hivi, hii ni mafuta moya mzuri ambayo inakuwa inasaidia sana. Tukisema kama kusaidia sana, tunakwambia kama ni mafuta ambayo inasaidia kweli. Umeiona? Sasa hizi mafuta unaweza kupakala kwa kunasema unatakatisha ngozi, lakini tena zinaweza kukusaidia kwa kufanya nini? Kwa kukua na ngozi mzuri. Inatosha ile tunaita maliboli kwa mtu mwenyewe alikuwa anapakala hydro na isha iacha. Tunaenda sasa kwa mtu mnene. Mtu mnene mwenye anapakala mafuta alikuwa mnene tayari, mafuta yake nayo ina bunene tu, alinenepa sana na akabakia na vitu viko sa vile vya malibole, nayo inatoka. Sasa acha nikwambie inatoka kuhusu nini? Samani inatokana na kitu gani? Wakati uko mnene, Kisha unaanza tosha hii malibole. Mara nyingi ukuwe na kamata tungulusumu, unaisaga. Ukimaliza isaga, unakamata maji ya citron kidogo unatia ndani, unasaga. Unakamata ka Colgate ka kidogo tu, wenyewe unaweza kuwa nafanya siku tatu. Juu kipitisha siku tatu na kutanaka inaharibika. Na yeye unakuwa na isaga, unakuwa na pakala ile fasi ilileta maliboli. Kwa mtu mnene mwenye tunasema ni mnene tu, mwenye alinenepa na akakuya na maliboli, unaweza tumikisha vile na inakusaidia kabisa. Yaani tuseme kwesa vile mimi unanenepa na unatumikisha maliboli, unakutana kabisa, inaweza kukusaidia kabisa. Kitu kingine tunatafuta kugusia, tunagusia kusema mtu mnene mwenye eko na malibole, jinsi anaweza tumikisha juu ile kitu ishi. Kuna kuwa tena kitu kingine tunatafuta kukwambia watu ambao tunaweza sema watu wanene, ama tunasema watu wanene wenye waliletwa na maliboli. Unaweza kamata tungulusumu kamaji ka kidogo, unakamula, unakologa ka Colgate, unajipakala, ile inakusaidia. Tunaingia sasa kumtu wa kuzala. Kuzala juu proteger sikuwe na malibole, kuna kuwaka deja ile banasemaka mapomada ama makreme zinakuwaka nyingi sana, hasa kwa mtu mwenye eko mjamzito. Kuna kuwaka ile mapomade yenyewe unakutanaka wanasema ni ya kupakala kutumbo. Watu wengi wanakuwa wanasema ni ya kubeba tumbo. Haikuwa ya kubeba tumbo, inakuwa ya kutuma, unajipakala kutumbo juu malibole isikuje. Kuko wale watu waliumbiwa vile tu kwa kina malibole, lakini unakuwa wale watu kabisa unakutanaka weko na malibole. Wakati sasa unatumikisha kile kitu, unasema hii mafuta ni ya malibole ya mwinivo, ni ya kunifanya hivi, ni ya kufanya hivi, inakuwaka vizuri sana, kwa sababu wakati mtu uko napiganisha ile kusema maliboli ama uko napiganisha kitu fulani, inakuwaka kitu kizuri, kwa sababu unakutanaka wakati uko mjamzito unaanza pakale ile mama pomadi na kusaidia. Lakini ukifanya vile vyote unaona abidone, ukue na kuja una Maison Cosmetique kama uko Bukavu, tunaangalia malibole yako, ama unatuambia vitu vyote ulitumikisha, tunakupatia ile tunaita black lotion. Inakuwa kutoa malibole, inakuwa iko traité mara nyingi, inakuwa kama machupa bwa glycerine, sababu hatukwaki na mavide jameni, ni ile machupa ma glycerine ndio tunakutilia amo, unaenda unapakali na kusaidia. Tunakuwa tunasema kire ni mbili, lakini kuko ule anapakala kama mwana inapona. Na ile mafuta inauza 6000 francs. 6000 francs tu unapata ile mafuta ya malibole. Lakini kuna kuwa na gisi nyingine unaweza linda malibole kama uko mjamzito. Usikuwe na jikuna, usikuwe na tabia kujikuna sana. Usikuwe na pakala mafuta ya mahydro kutumbo ama kupakala mafuta kutumbo. Yaani unakuwa unapakala tu mafuta fasi nyingine, ukifika kutumbo usipakale mafuta. Ile ndio inakuwa inalinda ama inakuwa inasaidia mtu kutokuwa na nini na ile malibole sana. Na tunasema sasa malibole inatokaka, ndiyo kiukweli malibole inatoka. Unaweza fanya hizi tuna hii gisi tunakushauri, unaona haikutoka, lakini kunakuwa na gisi nyingine tunaweza kukufanyizia treatment, ama unakuja ku maison tunakutengenezea vitu vinakamata kabisa ngozi yako ama vinakamata hali yako vizuri. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajua kama kunakuwa wakati nyingine mtu anakuwa anatumikisha ile maliboli, wakati nyingine mtu anakuwa anatumikisha ile tunasema vitu vyote, lakini havifikii kukiango chake. Yaani havigusii kukiwango yeye anapenda. Sasa wakati iko vile inakuwa vizuri sana mtu kufanya nini? Kupambana ili hali yake ama mwenendo wake kuhusu maliboli imsaidie. Ndio kwa maana tunasema ukifuata hii video yote mwanzo mpaka mwisho inaweza kukusaidia jinsi gani unaweza kutosha maliboli. Watu wengi wanakuwa nasema maliboli haitoki, maliboli haiponi. Ndiyo unaweza kuwa na hivyo vitu vitatu. Unaweza kutana kunenepa, mafuta, uzazi inaleta maliboli. Lakini kunakuwa na watoto nao wanakuwa na ile tatizo, nakutana ni mtoto lakini tayari ashakuwa na maliboli. Utafanya nini?
Kunakuwa pomade, unaweza fika kwa Maison Cosmetique uzuri wako heshima kwako, tunakusaidia na ile pomade ili ngozi yako ikuwe mzuri. Sio tu watoto, kuna kwa wakati nyingine na wababa. Unakutana baba nana katika malibole. Lakini inakuwa ni rare sana. Unakutana kama baba abakwaki na ile tatizo ya kukata malibole. Lakini ushauri wa dhati wa bure wenye haulombi uguse hiki uguse hiki. Ukuwe na pakala mafuta mara nyingi yenye haiko amo mahydro. Kwa sababu ile mafuta ya mahydro mara mingi inakuwa na madhara, itakuletea matampo, itakuletea nini, lakini mara mingi inakuwa ina provoke sana malibole. Kuko sio napakala ile mafuta, unakutana ile malibole kukukamata. Lakini mwisho ulisha iacha, unakutana malibole ilifanya nini? Ilirudilia. Ile nayo inakuwa tatizo nyingine, ama inakuwa vitu vingine vyenyewe unakutana kabisa hiki kitu nishakiacha, lakini kinafanya nini? Kinarudilia. Hiki kitu sikitumikishaki, lakini kinafanya nini? Kinarudilia. Ile nayo inakuwa tu ni jinsi ya kusema unaweza kuwa uko pale, unaweza jua jiprotege, unaweza jua kufanya hivi, inakusaidia. Kwa sababu watu wengi sana wanakuwa na ile tatizo ya kusema anapakala mafuta ndio, anapakala masans hydro ndio, lakini unakuja kutana kabisa protection yake iko chini sana, ama unakutana hali yake kabisa ya kusema anabeba kitu na iko chini. Ndio kwa maana tunakwambia wakati uko na besoin ya kutosha maliboli, wakati uko na besoin ya kusema te yako ikuwe mzuri ama upendeze, mara nyingi unapasha kuwa najua na mafuta unapaka. Mimi nakuwa na shauri watu wengi hizi siku, msikuwe watu wa kupenda kutakata sana, kuwaka sana, kufanya hiki. Hapana. Wakati nyingine kuna kuwaka, unaweza kutana wewe unapenda bwekunda, lakini mtu mwenye kukupenda hasa ukikuwa dada, mara nyingi nakuwa naambia wadada baki gisi ulivyo. Sasa ingine unaweza jifanya mwekunda, ukija kutana bwana mwenye anakupenda kabisa, anapenda ki mwekunda, anapenda mweusi. Sasa mara nyingi ubaki gisi ulivyo. Sasa kama uko mweusi, bwana atakupenda na anakupenda gisi ulivyo, ama unakuwa mwekunda, bwana anakupenda gisi ulivyo, lakini usikuwe na tabia kabisa ya kusema kuchange rangi ama kufanya kitu fulani. Unakutana kabisa ile tatizo inasumbua wadada wengi. Unakutana unapakala choko. Sasa ingine bwana mwenyewe anakupenda apendi choko. Unakutana mwanamke ana apendi bweusi. Utakutana bwana anakupenda unakuwa mweusi. Mimi nakuwa naambia watu, tuseme kwa ukweli, wewe unapakala mafuta ya mchango, yani unapakala kabisa ile mkorogo yako, unaipakala vizuri. Sikukatazi. Lakini bwanako naye anapakala ile mkorogo wake, anapakala ile mafuta ya kujitakatisha, nayo sikukatazi. Lakini ukizaa, unazala, uko siri kama utazala mtoto mwekunda ama utazala mtoto mweusi. Sasa kwa nini upambane na kujiharibisha ngozi yako? Kwa nini ukue pale unahangaika sana juu ya te yako? Kwa nini ukue pale weye unajisikia hauriziki na gisi ulivyo? Mafuta ndiyo ziko. Kuna kuwa matreatment ya mingi, kuna kuwa jinsi fulani mtu anaweza fanya mafuta. Lakini kitu kia mzuri nakuwa nakwambia dadangu, ukuwe na wewe peke kwanza, kitu kenye unafanya ukuwe na kiofiere. Kama kweli uko na te yako, kia kwanza ujisikie kwanza unarizika na gisi ulivyo. Acha nikupe mfano. Ndajaribu nisioneshe chupa lakini nionyeshe mafuta. Unaona hii mafuta? Unaona kwa mfano ni mafuta yashachangiwa. Lakini kufuatana na ile mafuta yashachangiwa, tunakwambia uipakale ngozi yako itakuwa hivi. Lakini unakutana mka mafuta kama haka. Yani sikupenda nionyeshe etiquette, kama mafuta kama kale ka kidogo. Unatafuta kutia amo vitu vyenye vitasababisha unajaribisha. Kwa nini? Kwa nini watu kabisa unakutana mtu ariziki na gisi alivyo? Hii mamaliboli, matampo ni vitu vyenye vinakuwa provoke na vitu vyenye watu wengi wanakuwa wanatumikisha. Unakutana mtu anatumikisha kitu, unakutana mtu anatumikisha mafuta, inamsababishia ile mafuta kumharibisha. Lakini wachuruzi hawana tatizo. Yeye yuko mkazi, yeye yuko nauzisha mafuta mamangu. Yeye ni mfanyabiashara. Yeye kazi yake ni kukupa mafuta. Wewe ndio unakuja kumlomba. Sasa utasema nakuharibisha kivipi? Ndio kwa maana nakuwa naambia watu mkuwe najua fasi gani utauzia mafuta. Ukuwe najua ni mezo gani yenyewe inaweza kukupa mafuta ya mzuri.
Ukuwe na jua ni mezo gani yenye iko na susi ya ngozi yako. Usikuwe na paka tu juu ya kupaka. Sababu mimi nakuwa naambia watu, watu wengi wanaharibika kisa kujitia mu vitu vyenye haviendani na ngozi yao. Ndio kwa maana mimi nakuwa naambia watu, mimi nakuwa na uchungu na ngozi. Nakuwa na uchungu sana kwa sababu najua ngozi ni zawadi ambayo Mungu alitupa na ni rafiki wa dhati mwenye hachiaki mtu. Na ndio kwa maana naambiaka watu, wakati uko unaharibisha ngozi yako, uko unajiharibisha mwenyewe. Kwa sababu mimi ni mimi, siwezi badilika. Mimi ni hivi nilivyo. Yaani kama silindi ngozi yangu, kama silindi mwili wangu, kama silindi hali yangu, yani niko najua mwenyewe. Naambiaka watu, uzuri wako ndio heshima kwako. Lakini mwenye kuwa na lazima ya ule uzuri ni wewe mwenyewe. Mwenye kuwa na lazima ya kusema upendeze ni wewe peke, dadangu. Hakuna mtu mwingine mwenye na susi yako isipokuwa wewe peke. Unajua kwa nini nasemaka vile? Unaolewa na mtu, kesho mnaachana. Mnaolewa na mtu, unafanya ndoa, unalunga, unafanya mariage, kesho mnaachana. Lakini mwili wako hakuna siku utafanya nao divorce. Mwili wako hakuna siku unaweza kuuacha. Ndio kwa maana naambia wadada, usichezeshe mwili wako. Jua mafuta gani unapaka. Jua ni nyumba gani unaingia kuuza mafuta. Mimi nauzisha sans hydro. Hawa watu utaangalia hizi chupa, utaangalia utakutana ni mafuta yenye ni ma sans hydro. Sans hydro. Hautakutana chupa ya hydro. Unajua kwa nini? Sitafundisha mtu hydro ni mbaya kisha mimi niiuzishe. Lakini kuna kwa gisi unaweza traiter ile mafuta ya hydro isikuharibishe, iendane na ngozi yako. Ndio kwa maana tunasema ima malibole ikupasuka pasuka kwa mwili ni vitu ambayo vinaharibishwa na ngozi. Yani unakutana sisi wenyewe ndio tunajaribisha. Mimi nakoka naambia watu, uangalie wale watu wa kuvilage, uangalie wale watu wenye wanaishi kuvilage. Inakuwa rare sana kuona mtu mwenye apakalaki mafuta ya hydro muone na tampo. Inakuwa karare sana mtu mwenye apakalaki mafuta ya Cresisa umuone na tampo. Lakini hizi siku watu yani anaharibika juu ya hydro na banamwambia tena juu jitunzo pakale hydro. Unakutana watu sijui wanakuwa na mawazo gani. Weye kwanza kenye kilikuharibisha ni hydro. Kisha tena wanakia kukwambia ile ile hydro tena ndio itakuponesha kivipi? Kenye kinakuharibisha hydro, banakwambia tena kenye kitakuponesha hydro. Unaona ile ni hesabu. Watu wengi wanashindwa kukua na maamuzi ya ngozi yao. Unakutana mtu eko nakwambia, eko nakuonesha unakutana mtu anakuambia eko tafuta mafuta ku TikTok. Lakini ule mtu wa ku TikTok kweli uliona njo ngozi yake? Ule mtu kweli eko nakwambia ukamate hii mafuta uchange na hii, uchange na hii, uchange na hii, ni good solution ama ni solution ya mzuri. Kweli ule mtu ulishamuona ngozi yake? Umeona kutana mimi Habati niko hapa Bukavu, utakuja unione ngozi yangu, lakini unashakia kumimi. Mimi nakuwa nacheka mtu akiniuliza, kaka, hii mafuta unanipa itaniharibisha. Mimi kuna mara nacheka ama namwambia, ukiniona mimi unaona mimi naharibika. Lakini mimi ndio naniuliza, lakini kwenye uliuzia ile mafuta yako kule haukuniuliza. Kwenye wewe ulienda uza mafuta yako haukukuwa na mimi. Wewe peke unaenda uza mahydro, wewe peke unatia mo matibe, wewe peke unatia mo hiki, wewe peke unajiletea maliboli, kuko na bengine beko unajiletea hata vidonda na kuvimba. Me haukuniuliza. Lakini utakutana ule mtu anakuja kwambia hii mafuta itanitia kanser. Kanser yenyewe ukupata uko unapata ile choko yako, utakuja kupata kanser juu unapakana mafuta sans hydro. Haukupata kanser na uko napakala hydro, kisha utapata kanser juu unapakala sans hydro. Watu mwelewe. Watu mkue kameme, mkue vraiment, mkue sérieux. Unakutana mama mzima eko na teint ya mzuri, mama wa mweusi wa bien, eko na teint chocolat ya bien, mama wa mweusi wa teint ya mzuri. Mbona unakutana tu mama tu kama ni shetani inatoka wapi, mama anabadilisha mafuta. Ye peke tu hana tatizo, ngozi yake ni ya mzuri, anapendeza, mimi anabadilisha tu. Unajiuliza, mama unabadilisha mafuta nini? Unakutana saa zingine roho inakuuma. Kwa nini unabadilisha mafuta yako? Onjo vile nalianza leta lubenja, nalikuwa naleta nani? Mama maliboli, sikuwa natakata, njoo unajiharibisha.
Anaanza tena pambana na kurudisha ngozi yake mzuri. Kwa nini? Kwa nini? Watu mwelewe, watu mujue kama hii mambo ya ngozi ni mambo ambayo watu mnapasha kujua kama hii mambo ya masoin, hii mambo ya matin ni mambo haiko ya kusema ni kujifurahisha. Mimi nakuwa naambia watu, usiniambie mimi nijifurahishe kwa ngozi yangu. Naweza jifurahisha kwa kuvala nguo, naweza nunua nguo napenda, naweza kula chakula napenda, lakini siwezi pakala mafuta napenda. Naweza kula chakula napenda, navala nguo napenda, najinyolesha kishi napenda, nikitaka naenda mubar na kunywa, nafanya nini. Lakini mimi naambiaka watu, usichezeshe ngozi yako. Ngozi haiko kitu cha kusema uko unapimisha utajiri wako. Ite yako haiko kusema ni symbol ya utajiri wako. Watu wengi wako na tania, watu wengi wako na cheza, watu wengi wako nafanya vitu vyenye unakutana na mtu kabisa anaharibika ngozi. Kisa nini? Ngozi haiko kitu mama yangu, ngozi haiko kitu cha kusema, ngozi haiko kitu cha kusema kama uko na jipimia yako ese. Uko na pima ese ku ngozi yako ae. Uko na pima ese ku mwili wako ae. Tena unakutana mtu uko na pima ese njoo anapakala mafuta kabisa kusura. Ese ya kusura. Jua nini uko na pima ese ku mwili wako? Ukiharibika. Ndio mimi naambiaka watu, kama unakuja ninunulie mafuta usiniambie ni ese. Juu ya nini? Mimi sina mafuta ya ese, niko na mafuta yenyewe itaendana na ngozi yako kwa sababu tayari nishaona ngozi yako. Tayari nishaona mwili wako. Tayari nishaona gisi ulivyo. Yaani nitakupa mafuta yanaendana na ngozi yako na kwambia après 15 jours ukuye tufanye nini? Tufanye control. Lakini usiniambie ese na kuulizaka. Sasa unauza ya ese na inakuharibisha, utafanya nini? Okakanyaki tu tunasemaka hapana. Kusema kwa vile ni kwa mobile. Uko nafanya ese kungozi yako ai. Uko nafanya ese kute yako ai. Unakutana mama wa bien tu, mama wa bien mwenye ko sérieux. Anaenda uza mafuta ya hydroquinone, anakamulia mo bimatibe, anakamulia mo bimalotion, anakamulia mo bimagute, anapatia mtoto wake wa 14 ans. We mama, unarogwa. Ule mtoto wa 14 ans uko namharibisha ngozi yake juu ya nini? Bali kuambia kama yeko na besoin kwa mwekunda. Kuko wakati tunakamataka maamuzi kwa batoto yetu, lakini ile maamuzi watoto watakiwa wanafanya nini, wanaikasirikia. Ndio. Unakamata ndio maamuzi kabisa, unajiona ni mzuri, lakini unakutana ile maamuzi mtoto anakasirika mwisho. Unajua kwa nini? Kuna wazazi wanakuwa wanakamata watoto wao, wanawapiga mafoto, wanawatia kwa mastati, wanawatia kwa mafacebook. Kuna wakati mtoto atapenda kabili. Kuna wakati wengine watu maisha yao wanaitia public, wanaitia kwa mastati, wanafanya nini? Kuna wakati nyingine mtoto wako atapenda. Inawezekana mimi ninakuwa ninafunza mafuta kupitia Maison Cosmetique Uzuri Wako Heshima Kwako, na kuja kwenye video naongelea mafuta. Sasa nyingine mke wangu hapendi, sasa nyingine mtoto wangu hapendi, sasa nyingine familia yangu haipendi. Kwa nini mimi niwatie ndani ya vitu vyangu? Acha nipambane nayo, na wao wakiona ni vizuri watafanya, lakini sio vema kabisa kutia watoto mu vitu vyenyewe watoto hawatapenda. Ndio kwa maana nakwambia kama uzuri wako ndio heshima kwako, kwa sababu watu wengi waelewe kwanza uzuri wa mtu ndio heshima yake. Yaani wakati mtu anapambana kuhusu te yake, wakati mtu anapambana kuhusu uzuri wake, ikuwe kwanza kitu cha kwanza maana kwanza ajielewe. Mtu kwanza ajielewe. Watu wengi hawajielewi. Watu wengi wanafanya vitu tu kwa kujielewa. Na kuna wakati wengine watu wanaregrete mwisho. Mimi nakuwa nasema vile. Nakuwa nasema unajua wakati wanasemaka mwanamke garso mwenye kuoa ba mshauri yake na mtu mwenye kuuza gari ya kukufa ba mshauri yake, na njoo vile mtu mwenye kupakala mwenye anatafuta jaribisha ngozi na yashauri kiwaki. Unakutana garso wa bien, eko na bumandevu wake wa bien, anaanza tu sasa niko na besoin ndevu siku za mingi. Ukimuuliza ni wapi kwenye wanauzishaka ndevu, anakwambia tu niko natafuta nikwe bogara niongeze ndevu, niko natafuta nikuwe hivi niongeze ndevu. Acha nikubali. Anaanza pakala vitu kusura, anaanza leta machunuku. Ko bengine wanaanza leta manyoa hivi na hivi na hivi. Sasa ndevu inakuongezea nini?
Kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Ndakwambia tu namba yangu ya simu njo ile pale 097 97 95 041. Kama unakuwa na swali ama ulizo, unaweza kuandika chini ya comment. Ukiandika chini ya comment, tunaweza kufanya nini? Kukufanyizia ingine video tunakuexplique. Lakini hii video naitafuta kuongelea tu kujuu ya watu wa malibole. Watu wengi weko nakuwa na malibole, mara mingi ni ya kujiambukiza. Na nakwambia ukipata hii mafuta popote ulipo unapakala, ulishaacha kupakala vitu vya hydro, hii mafuta nayo inatoshaka malibole. Nawapenda sana, usisaulike. Nalikwambia kama kuna aina tatu. Kuna malibole inajileta juu ya hydro, kuna malibole inakuya juu ya kunenepa, na kuna malibole inakuya juu ya kuzala. Yote nakwambia kama unaweza kamata ka citron, unakamata na ka Colgate, unapakala. Wakati nyingine vikishindikana, unafika kumezo Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako, tunakuongoza. Basi nalikuwa napenda tu kuambia kama ngozi yako haiko kitu cha kutania nacho. Ngozi yako haiko kitu cha kuwa nafanya nacho sample. Ama unakamata ngozi yako unaanza sema niko najipimia. Unajipimia nini? Ngozi yako haiko kusema utakuwa naipima yako wewe. Hapana. Kamata ngozi yako ya samani. Sasa ukipima unaharibika, ukipima unalungula, ukipima unakuwa hivi, ukipima ile yote mbona muwazaki. Unakumatana mtu unamwambia niko na mafuta, tuseme kwa mfano niko na hii mafuta. Nakwambia hii mafuta iko traité, ni ya kufanya nini? Ni ya kukomalisha nywele. Kisha unashinda niaminia, kisha unaniambia nipatie niende pima. Upime juu ya nini? Ukitia kukichwa unakatika. Usikuwe na tabia ya kupima kitu, ukuwe na tabia unakibeba kwa imani na unajua hii fasi nakibeba, nikipata tatizo nitakirudisha. Lakini hapana kusema upime. Upime nini? Upime nini? Uniambie kwanza, upime nini? Kipindi ni Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Kipindi unaletewa tu na mimi kaka HABATI BINGI kwa kushirikiana na Maison Cosmetique Uzuri Wako Ndio Heshima Kwako. Ninakwambia tu mama yangu, mwili ni kitu cha thamani sana. Njo kwa maana unapasha kukilinda na we kwa thamani. Mwili ukikuwa na uwezo, paka mafuta ya mzuri, nawa na savo ya mzuri, brose na Colgate ya mzuri, kwa sababu huyu mwili wakati utabikosa hautakwambiaka mboni haunipatii vile vya zamani. Inakuwa ya mwili unakuwa ya ukimya, hii ngozi inakuwa kimya. Njo kwa maana kwa nini uiharibishe? Nani alikwambia kama ngozi inakuwa na pièce de l'échange? Utajichubula ujichubule, lakini mwisho yayo ni tatizo. Njo kwa maana uishi gisi ulivyo kwa kupenda ngozi yako, kwa kujituma na kwa kupendeza. Ndakukumbusha tu kama hiki kipindi unaweza kuwa nakumbuka ujiabone dadangu, babangu, kakangu, mdogo wangu. Ukiona hiki kipindi tafadhali jiabone, tafadhali upartage, tafadhali utie chini comment. Hakuna kingine na kulomba, ile tu njo bidii yangu mimi nakulomba. Ile inanisaidiaka ama inaniunga kwa kuendelea kufanya mavideo zingine na zingine na zingine. Kwa sababu kupitia hizi video watu wengi washaniambia, kaka, kwa ukweli kupitia hizi video tulishafanyikiwa ama tulifuata ushauri wako inatusaidia. Ndio kwa maana ndasema kama kweli unanifuata na unaona hii video inaweza saidia ndugu yako mwingine ama mdogo wako mwingine, basi tafadhali ujiabone, ulike, ukomante na upartage ili itusaidie tukue vizuri. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Ilikuwa tu mimi Papa Lawi, jina la kazi ama HABATI BINGI, lakini napendaka sana uniite Papa Lawi kwa sababu njo kitu kenye mimi napendaka. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Bye bye.